Mtoro TV.
Na hasadi zinazowazunguka wanadamu, barua ambayo katika historia aliandikiwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa akijulikana kama Abu Judana. Na sisi tunatumia fursa hizo za historia ya mambo ya dini katika kujinufaisha maisha yetu ya dunia na akhera. Kwa hiyo leo tuna jambo hili, tuna hutuba maalum, dua maalum ya hutuba ya barua ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Jambo kubwa ambalo ningependa kulieleza ambalo ni muhimu sana ni kuzingatia yale ambayo yatafanywa leo. Kwa namna moja au nyingine, leo ni siku ya ukombozi katika maisha yako. Japo kuna watu wanaweza wakalichukulia hili jambo kwa uzito wa chini, lakini nataka nikuhakikishie leo ni sehemu ya siku ya ukombozi katika maisha yako. Ni ukombozi dhidi ya uchawi, Mungu akipenda. Ni ukombozi dhidi ya majini, Mungu akipenda. Ni ukombozi dhidi ya husuda, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana, japo kuna watu wameichukulia leo kuwa siku ya kawaida kawaida. Leo ni siku mpya, ni siku ya ukombozi, ni siku inayokwenda kubadilisha maisha yako akipenda Mwenyezi Mungu. Ni siku inakwenda kuwadhalilisha maadui zako akipenda Mwenyezi Mungu. Ni siku inakwenda kukupa kinga dhidi ya maadui zako akipenda Mwenyezi Mungu. Ni siku inakwenda kukupa ushindi dhidi ya maadui zako akipenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itumie siku ya leo, faidika nayo, kwa sababu ni siku inakwenda kuleta mabadiliko mapya, na kwa hakika kuna watu wataenda kuyaona mapya. Dua ya khutba ya barua ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliyomwandikia sahaba Abu Judana akimtaka aende akaiweke katika nyumba yake. Abu Judana katika kisa na mkasa huu alilala nyumbani kwake usiku sana. Katikati ya usiku Abu Judana alisikia sauti ikilia kutoka juu ya dari ya nyumba yake. Nyumba za maswahaba zilikuwa sio za bati, walikuwa wakiishi kwenye tembe za makuti ya mtende, kama ambavyo leo familia nyingi zinaezekea miaa, sio minyaa, miaa, au wanaoezekea makuti ya mnazi au wanaoezekea nyasi. Najua nyumba za tembe hakuna asiyejua hapa Kahama, wote tumezaliwa vijijini, mji tumeukuta juzi tu. Sasa sahaba huyu wa Mtume sallam alisikia katika nyumba yake juu ya dari kuna kelele ya sauti inatoka katika hilo eneo. Aliposhtushwa kwa kelele hizo, Abu Judana radhiallahu ta'ala anhu akaamka, akasogea katika eneo alilokuwa akisikia kelele zikipigwa au zikitokea. Abu Judana radhiallahu ta'ala anhu akaona kitu kinaning'inia mfano wa mkia, akatamani kunyoosha mkono wake ashike aone kelele hizo ni za kitu gani.
Alipopeleka mkono wake, alipokaribia kugusa ngozi yenye manyoya inayotokana na ule mkia, akapigwa shoti mithili ya mtu aliyeshika plagi ya umeme au waya ya umeme iliyoacha wazi na hali ya kuwa umeme umewashwa. Akapigwa shoti, akapiga shoti mpaka akaanguka chini. Abu Judana radhiallahu ta'ala anhu, ikampa hofu, akapata mashaka, ni kitu gani hicho? Ni nini hiyo iliyosababisha? Abu Judana radhiallahu ta'ala anhu, baada ya matukio yote hayo, akalazimika kulala. Asubuhi akaamka akenda zake msikitini kama ilivyo kawaida. Maswahaba wa Mtume sallam alfajiri walikuwa wakiswali nyuma yake, ila yule mwenye udhuru sana. Akafika akaswali salati subhi. Alipomaliza kuswali, wakati Mtume kamaliza dua na vitu vingine, Abu Judana akaamka kuelekea katika mahala alipokaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda pale kukaa, akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadur Rasulullah, akamweleza kisa kilichomkuta usiku, hali iliyomkuta usiku, akaeleza kila tukio na kile kimkia kilivyo na manyoya na namna alivyopigwa, tunaita na shoti, shoti ambayo hakuwahi kuifikiria. Akafika mahali Abu Judana radhiallahu ta'ala anhu akawa amemweleza Mtume stori nzima ile. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia maneno yafuatayo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aba Jadana kwamba ya Abu Judana, hakika wewe Aba Jadana, nyumbani kwako kuna sheitani wa kijini ameweka maskani, ameweka makazi. Nyumbani kwako kuna sheitani wa kijini ameweka makazi na amefikia mahala mpaka amezaliana watoto. Yani ndani ya nyumba yako amezaliana watoto, huyu sheitani wa kijini anaishi ndani ya nyumba yako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema maneno hayo, akaanza kumweleza historia, kumwambia nini kinachoendelea, kwamba ili kuthibitisha nyumbani kwa Abu Judana kumekuwa na sheitani ambaye siku zote amekuwa akisumbua, sheitani ambaye amekuwa akifanya mengi katika maasi katika nyumba ya Abu Judana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia namna atakavyoweza kuthibitisha. Kuna jini ambaye ametengeneza makazi katika nyumba yako. Jini huyu analeta athari mbalimbali katika nyumba yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kumpa namna ya kujua kwamba nyumbani kwangu kuna jini anaishi, na wewe naomba usikilize dalili za kuthibitisha ndani ya nyumba yako kuna sheitani wa kijini kajenga maskani. Utajuaje? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aba Jadana, ili kuthibitisha nyumbani kwako na huyo aliyekuwa akipiga uluzi na kelele kutoka juu ya dari yako ni sheitani wa kijini, na amejenga maskani na kuna watoto amezaana nao, amewazaliana katika nyumba yako. Unachotakiwa kujua Aba Jadana, ziko dalili za kuthibitisha nyumba yako sasa ni maskani ya sheitani wa kijini. Akamwambia dalili ya kwanza ya nyumba yenye kuishi maskani yao ikawa mashaitani wa kijini, dalili ya kwanza, nyumba hiyo itakuwa imetawaliwa na mizozo na migogoro. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Aba Jadana, ama hakika nyumba iliyotawaliwa na kuishi mashaitani wa kijini huifanya nyumba hiyo ikawa na migogoro na mizozano. Baba na mama wanazozana hawaelewani, watoto kwa watoto wanazozana hawaelewani, wenye nyumba hii wanazozana na majirani hawaelewani, familia na ndugu wanazozana hawaelewani.
Nyumba inayokuwa imezungukwa au inayoishi na mashetani wa kijini huwa na kawaida ya kuwa na mizozo isiyokwisha. Balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu anaijua nafsi yake. Ni nyumba ngapi zina mizozo kwa sisi tulio mbele yetu hapa? Nyumba ngapi zina mizozo? Kuna watu wamekuja kwenye dua, mume hajamuaga mke nyumbani, wala mke hajamuaga mume nyumbani, hawazungumzi. Wameamka asubuhi, mume kaondoka, kakunja mdomo, utafikiri mpira umejazwa upepo. Kuna watu imefikia mahali wanapeana pesa za matumizi kwenye nyumba kwa kuandikiana karatasi. Hawasemi, mume anaandika karatasi, pesa hiyo nimesema ni ya chakula na matumizi ya mtoto ya shule, ole wako itumike kinyume chake. Anaweka mezani, akimaliza naye anaandika, na leo nimepika ugali maharage kwa sababu pesa ilikuwa haitoshi. Hamna mazungumzo. Kuna ndoa zimeathirika na mashaitani wanaoishi kwenye majumba. Ndoa hizo zimekuwa na mizozo isiyokwisha. Kwa mwaka wana mizozo ina raundi, utafikiri ligi ya Tanzania ya mpira wa miguu. Mwezi wa kwanza wana raundi 2 za mizozo, mwezi wa tatu wana raundi 2 za mizozo, mwezi wa 4 wana raundi 6 za mizozo, mwezi wa 12 wana raundi 8 za mizozo. Yani inafikia mahala watu wamekuwa na mizozo kwenye familia, watu wamekuwa na mizozo kwenye ndoa, watu wamekuwa na mizozo katika nyumba, mpaka idadi ya siku wanazogombana wenyewe pia hawazijui. Na mengine wanagombana kwa mambo ya kijinga tu, kwa sababu ya sheitani aliyojenga makazi katika familia, katika nyumba yao. Iko mizozo imesababishwa na mtu kazidisha chumvi tu katika chakula. Kuna mizozo mwanamke kafua kasahau kuondoa doa tu wakati wa kufua. Kibinadamu nguo zilikuwa nyingi, kasahau kuondoa doa moja katika nguo hiyo, anakula makofi mpaka anajuta kwa nini kaolewa. Ziko familia shetani kajenga mizozo, mke au mume ni mlevi, wakikutana kwanza ni kutukanana tu. Imefikia mahala baba na mama wamekuwa walimu wa matusi mpaka watoto wao, mpaka wale watoto wao wamekuwa mafundi na mabingwa wa matusi katika familia, kwa namna wanavyopenda kutukanana wazazi, kwa sababu nyumba imeguswa na mizozo, nyumba imeshikwa na mizozo. Na sababu za kushikwa na mizozo nyumba ni sheitani anayeishi katika nyumba hiyo, majini wanaoishi katika nyumba hiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abajadana, dalili nyingine ya kuthibitisha nyumba yako imeshikwa na sheitani na mashaitani wameweka makazi nyumba hiyo, Mwenyezi Mungu huitihani juu ya riziki, yani kipato kinakuwa cha shida, riziki inakuwa ya tabu. Kila ukitoka kwenda kutafuta, basi ukirudi unakuwa kile kidogo ulichokipata pia hakitoshi. Na leo ziko familia za baadhi ya watu, yako majumba ya watu, wallahi riziki imekuwa mtihani kweli kweli. Yani nyumba zimefikia mahala zimekuwa na wakati mgumu katika riziki. Mke hata kupata vao lake la mwili imekuwa mtihani. Akitaka kununua nguo lazima acheze vikoba, aingie kwenye upatu, aingie mambo ya kupeana, akakope vijola, ndo maisha yanakwenda. Mwanamke maisha yake ni vijola, na yeye na vijola vya 12,000 12,000, hajawahi kugusa nguo ya 50,000 tangu kaolewa. Nyumba imekuwa haikaliki, uchumi umekuwa na shida, nyumba imekuwa na riziki za shida, kwa sababu ndani kuna mashaitani wametawala. Majini wanaishi katika nyumba ile, wanaihusudu kila neema inayoingia katika nyumba. Hata mwenye nyumba akikamata milioni ikifika kwenye nyumba ile, ataongozana na matatizo kwenye nyumba mpaka milioni ishe na hamjafanya chochote. Abajadana Anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyumba yako imekaliwa na mashaitani, wametengeneza makazi maskani. Na kuthibitisha nyumba yako ina mashaitani, dalili nyingine utaiona riziki yako ni ya shida Aba Jadana. Kipato chako hakikai mkononi, kwa sababu nyumba yenye mashaitani hata ukiiweka milioni, milioni hiyo itachomeka bila ya kununua hata chupa ya chai. Na wako watu wanapata pesa, anakusanya katika shughuli zake, lakini ikifika nyumbani pesa hiyo haibaki, itapata matumizi yasiyo ya lazima. Akimaliza kutumia ndo anajiuliza, kwa nini nilikuwa na ulazima gani wa kufanya lile tumizi hata nikaacha kuweka pesa nikafanya kadha kadha cha thamani. Ziko nyumba ikiingia pesa leo ambayo kama angeitunza vizuri wiki mbili mbele angekula chakula kwa pesa hiyo, lakini kwa sababu kuna mashetani wanaifisidi pesa hiyo, basi inaweza kukaa siku tatu tu akapata chakula cha siku tatu tu. Baada ya hapo hana kitu, ana haha tena, na anawaambia watu, wallahi wiki hii mimi nilikuwa na milioni 1, lakini sijui wanangu kesho wanakula nini. Nyumba hizo zipo hazipo? Huyo ndo sheitani. Mtume sallallahu anasema nyumba inayokaa sheitani katika nyumba yake riziki huwa ni nyepesi, haikai, haiwi na thamani, inakosa baraka. Aba Jadana radhiallahu ta'ala anhu akaambiwa tena na Mtume sallam, dalili nyingine ya kwamba ndani ya nyumba yako kumesibiwa na mashaitani, kumekuwa hakuna baraka ya Mwenyezi Mungu na sheitani kafanya makazi, nyumba hiyo itakuwa inakithiri maradhi. Nyumba aliyofanya maskani mashaitani wa kijini huwa inakithiri maradhi. Yako maradhi ya mtihani kama alivyosema shekhe wangu Kai jana, lakini yako maradhi ya mashaitani yanayochochewa na mashaitani katika nyumba. Unaweza kukuta nyumba ina watu 7, watano wote wana majini, wanasumbuliwa. Huyu ana jini mahaba, huyu ana jini cheketu, huyu ana jini maiti, huyu ana jini kata kibao, huyu sijui ana jini gani. Majini wa hovyo hovyo tu wamejazana katika nyumba. Yani nyumba imeshtadi mashaitani, hakuna mwenye salama na amani. Usiku wanapolala unaiona nyumba ilivyo haina amani kutokana na wingi wa mashaitani. Leo ziko nyumba kwa kushtadi wingi wa mashaitani ndani ya nyumba, imefikia mahali kila mtu ni mgonjwa. Huyu anaumwa kichwa, huyu anaumwa kiuno, baba anaumwa miguu, mama anaumwa mikono, huyu anaumwa tumbo. Lakini wote ukiwatazama maradhi yao, sababu ya msingi ni shetani kajenga kambi katika nyumba hiyo. Ni wangapi leo katika majumba yao maradhi hayakatiki tena, yanabadilika badilika. Ushatumia kila dawa, huna unachopata nafuu. Ushakwenda kila mganga, huna nafuu unayoipata. Imefikia mahala kwa matumizi ya dawa, namna unavyotumia dawa kwa wingi, namna ulivyotembea kwa waganga wengi, hakuna dawa huijui. Ukiigusa tu ya kienyeji unajua mjafari huo, ukiigusa tu unajua huo mlama huo, ukiigusa tu unajua huo mkunde kunde huo. Kama ni ya Kiarabu unamuuliza hii si sanamaki, yani ukionja tu unamwambia daktari hii si sanamaki, manake unazijua dawa, ushakunywa sana. Lakini sababu ya msingi inayopelekea unywe madawa sana, unywe madawa sana na usipate mabadiliko ya kiafya ni masheitani waliokaa katika nyumba zenu. Na ndio maana wapo baadhi ya watu anakwenda mahala kupata matibabu, anakwenda kwa mtaalamu kupata tiba, akianza dawa kule kule kwa mganga anakuwa ashapona, akirudi nyumbani maradhi yamerudi kama vile vile alivyokuwa. Akianza dawa, akirudi nyumbani, akikaa siku mbili tatu yuko nyumbani na dawa, wallahi wala hachukui muda, yuko mle nyumbani, likarudi na dawa zake, katumia siku ya kwanza ameanza kupata nafuu, siku ya pili anaona nafuu inaongezeka, siku ya tatu na ya nne, ikifika siku ya tano ya sita ugonjwa unaanza moja, utafikiri hajatumia dawa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya nyumba ni pachafu. Kuna watu hawaponi maradhi kwa sababu majumba yao yenyewe pia ni mtihani, na wapo tena wengi. Kuna watu mashetani wanakaa kwenye majumba yao, akienda kwa mganga anatibiwa jini anatoka, Akirudi nyumbani akigusa kizingiti cha mlango anamvaa tena, maisha yanaanza upya. Kama mtaalamu hana akili ya kutosha ya kutengeneza kinga ya mgonjwa kabla hajarudi nyumbani asije akapata na madhara, huyu mtu atamtibu hata miaka 10. Mwisho wa siku utaona dawa na visomo havina tiba, kumbe shida aina ya matibabu unayotoa na lifestyle ya mgonjwa unayemtibu. Kuna mahala anakutana na sihiri yake, kuna mahala anakutana na mashetani wake. Kuna watu wametegewa uchawi katika majumba. Uchawi umewekwa katika eneo la nyumba yako mwenyewe. We nenda utakapoenda, nenda katibiwe. Lakini ukishamaliza tiba ukirudi, ukigusa tu kizingiti cha nyumba yako, ukigusa tu kiwanja cha nyumba yako, ugonjwa unaanza moja tena, unakuwa na maumivu zaidi ya mwanzo. Kwa sababu wako mashaitani wametegwa katika majumba yetu. Aba Jadana radhiallahu ta'ala anhu anaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyumba iliyokithiri iliyowekwa makazi na mashaitani, kawaida yake nyumba hiyo huwa ni nyumba ya maradhi. Maradhi yanakuwa mengi sana katika nyumba hiyo, tena maradhi ya kubadilika badilika, ya kuhamahama, yana chenji chenji, mara kaumwa mtoto, mara kaumwa baba, mara kaumwa mama, mara kaumwa mjukuu. Yani ili mradi tu nyumba hiyo iwe imesibiwa na maradhi na hakuna cha thamani watakachoishi nacho. Aba Jadana radhiallahu ta'ala anhu akaambiwa moja ya sababu ya nyumba kuwa na maradhi ni namna mtu atakavyokuwa nyumbani kwake kuna maskani ya mashetani wa kijini. Dalili nyingine ya kuthibitisha nyumba yako ina mashaitani ni nyumba kukosa amani na maradhi. Mnaweza msiwe na dhiki ya chakula, mnaweza msiwe na mambo mengine, lakini nyumba ikakosa amani. Yani amani haipo. Kila mmoja anaishi katika nyumba na wasiwasi. Wako watu akitoka nje ya nyumbani kwake anaona ana amani, analala kwa amani, anakula kwa amani, anakunywa kwa amani, lakini akirudi nyumbani amani ishatoweka. Mara anahisi kama anakufa, mara anahisi kama kuna watu wanamdai wanakuja kumchukulia pesa, mara anahisi wanakuja kumdai, mara anahisi si kama kuna kitu, mara anaona kama nyumba inataka kuchomeka moto, mara anahisi kama kuna watu wanataka kumvamia. Yani unakosa amani. Na wallahi mashetani hawa kukosa amani wapo ambao Mwenyezi Mungu anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wan nasi. Wako mashetani kazi yao ni kutia wasiwasi katika nafsi za watu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, mashetani ambao kazi yao kutia wasiwasi katika nafsi za watu. Na hawa ni mashetani minal jinnati wan nas, mashetani wenye tabia hii, mashetani wenye nguvu hiyo ya kutia wasiwasi katika nafsi za watu, huwa ni katika majini na katika watu. Yani wachawi na majini, wachawi wa kijini na wachawi wa kibinadamu wanaweza kukutengenezea wasiwasi na ukaishi huna amani. Wako watu hapa anatamani dua isiishi hata ikibidi mpaka kesho, maana hatamani kurudi kwake, namna kusivyo na amani. Akitoka eneo la ukumbi wa dua yeye ni wasiwasi kwa kwenda mbele. Akija hapa anaona nafsi imeshuka, anahisi faraja, anahisi amani, lakini ngoja atoke eneo hili la tukio, wallahi hana amani tena. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas, ambao ni mashetani wanatia wasiwasi katika nafsi za watu. Ndugu zangu, dalili ya kuwa moja katika nyumba yako kuna mashetani wa kijini, au katika biashara yako, au katika shamba lako, au katika kazi yako, kwamba shetani kajenga makazi, dalili hizi nilizozitaja zitarajie. Dalili hizi nilizokutajia zitarajie, ni dalili za wazi za kuonesha kwamba wewe umesibiwa na mashetani katika nyumba yako. Aba Jadana radhiallahu ta'ala anhu akaelezwa mengi na Mtume katika dalili ya kwamba nyumbani kwake shetani amefanya maskani, nyumbani kwake shetani amejenga makazi, nyumbani kwake shetani anapatumia vibaya. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama Akaagiza kidau cha wino, akaagiza na karatasi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaandika barua, akaandika maelezo, akaandika waraka, akaandika barua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaichukua ile barua akampa Abajadana, akamwambia Abajadana, beba barua yangu hii, nenda nayo mpaka nyumbani kwako, nenda kaiweke ndani ya nyumba yako, na kwa sababu wewe ndio mkuu wa familia, nenda kaiweke katika chumba unacholala, na ikiwezekana iweke katika mchago wa kitanda chako, upande unaoweka kichwa chako wakati wa kulala. Abajadana akachukua barua akaipeleka nyumbani, akaichomeka katika mchago, akaichomeka katika eneo la nyumba, amini eneo la kitanda chake, katika eneo analowekea kichwa chake wakati wa kulala kitandani. Barua ile ikashinda mchana kutwa. Mchana kutwa barua ile ikashinda pale ndani. Ilipofika usiku, Abu Jadana akalala. Ilipofika saa 6 za usiku, nyumba ya Abajadana ikabadilika kuwa jiko la moto. Yule kiumbe aliyekuwa anapiga kelele juu ya dari ya nyumba na anamkia mfano wenye manyoya kama vile paka au mnyama mwingine wa mfano mwenye manyoya mengi, Abajadana radhiallahu ta'ala anhu akaanza kusikia makelele yale yale ya mfano wa yale, lakini ya kuonyesha adhabu, yakiwa yanalia kutoka katika eneo ambalo Abajadana radhiallahu ta'ala anhu jana aliona sauti, alisikia sauti na aliona kuna mtu au kuna kitu kinaning'iniza kama mkia. Abajadana radhiallahu ta'ala anhu alipoona ile sauti inazidi kupiga kelele, aliposhtuka akasikia sauti kutoka katika lile eneo ikimwambia, ya Abajadana, toa hiyo barua uliyoiweka humu ndani, hakika sisi inatuadhibu adhabu kali, na tunahofia muda wowote tunaweza tukafa, kwa sababu kuna vitoto vya kijini hivi sasa viko taabani kwa adhabu inayotokana na barua hiyo. Abajadana akasikia sauti ikimwambia kutoka katika ile eneo, na yule shetani akajitambulisha, hakika sisi ni katika majini na tunaona adhabu ni kubwa, tunapigwa sisi, tunalaluliwa sisi, tunaumizwa sisi, tunapata mapigo sisi. Abajadana, tunakuomba tutolee hiyo barua alokupa Mtume, tutolee, nenda kaiweke pembeni, itoe humu ndani, inatuadhibu. Abajadana akafikiria, niitoe barua nisiitoe, niitoe barua nisiitoe. Lakini akafikiria. Mtume sallallahu akamwambia, barua kaiweke ndani usiitoe, alafu mimi nijitie ufundi nitoe barua niende nikaiweke pembeni, nitoe barua niende nikaitoe aliposema Mtume. Kwanza nitakuwa nimehalifu amri ya Mtume aliyeniambia barua niiweke ndani, siwezi kuitoa. Abajadana akalala usingizi wake mpaka asubuhi, lakini makelele mazito yakashtadi katika nyumba mpaka akafikia mahala Abajadana usingizi wake na familia yake ukawa wa shida. Ilipofika alfajir, Abajadana akaamka akenda zake kwa Mtume sallam baada ya sala ya alfajiri, akenda msikitini akaswali swala alfajiri. Baada ya kumaliza swala alfajiri, alipomaliza swala ile, Mtume sallam amekaa na yeye akamfuata tena kwenda kumpa kisa cha yale yaliyotokea baada ya barua kumpatia jana yake, ikashinda ndani na kulala. Asubuhi yake siku ya pili anakwenda kutoa taarifa kwa Mtume nini kilichotokea kwake. Abajadana radhiallahu ta'ala anhu akamuhadithia Mtume kelele walizozipata mashaitani walizokuwa wakizipiga. Akamuhadithia Mtume namna adhabu walizokuwa wakizipata majini na makelele waliokuwa wakiyapiga. Lilikwenda tukio hilo mpaka ikafikia mahala Mtume akamwambia, kama mashaitani wameadhibika kiasi hicho, nenda sasa hivi kaitoe hiyo barua uilete hapa. Kama utaendelea kuibaki Kuibakisha, basi kuna mashetani, kuna majini utawaua, watakufa kwa wingi kutokana na barua hiyo kama itaendelea kubaki hapo. Akaondoka Aba Jadana radhiallahu ta'ala anhu, akafika nyumbani, akachukua barua akairudisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndivyo hivyo hivyo wale ambao wamechukua barua wamepeleka majumbani, huenda hukupata kusikia sauti ya makelele ya mashetani wakilalamika maumivu na vipigo, lakini kuna watu wamelala na barua zile katika majumba, walikuwa hawaoti kabisa, wakafunguka wakaanza kuota. Uongo kweli? Wako watu walikuwa ndoto zimepotea kabisa, haoti, lakini alipolalia tu ile barua haikumaliza siku tatu akafunguka akaanza kupata ndoto, ndoto za aina mbalimbali alizipata. Uongo kweli? Sasa nataka nikuambie, kila ndoto uliyoiota baada ya kulalia barua ina thamani kubwa kuliko unavyofikiria. Na ndiyo ndoto inakwenda kukuelekeza wewe una tatizo gani, nini unapaswa kufanya kutatua changamoto ya matatizo yanayokuzunguka. Barua ile haikuachi salama, haimwachi salama adui, haiachi kukujulisha nini tatizo, haiachi kukuthibitishia kipi tatizo. Barua ina siri kubwa sana. Kuna watu wamelalia, ndoto zilikatika, lakini Mungu kwa rehema zake ndoto zimerudi upya. Kuna watu walipolalia ile barua, ule usiku wa kwanza walipolalia barua ndo alikosa amani kuliko siku yoyote. Aliugua magonjwa ya kila rangi, alisikia mwili unatafarani mpaka akakosa amani, na wengine mpaka wakatamani kuitoa ndani barua. Uongo kweli? Kuna watu walipoilalia alikutana na vurugu mpaka akasema ikibidi barua niitoe, siiweki tena, maana mashetani na uchawi katika mwili wako ulivurugwa na wenyewe ukakuvuruga. Barua. Kuna nyumba za watu zilikuwa hazilaliki kwa fujo na makelele. Barua ile ilipotua tu kwenye nyumba, watu wamelala kwa amani. Wengine mpaka saizi kwa nini wanajuta, wanasema mbona mnataka tena turudishe barua zetu? Maana mimi nilikuwa nalala kwa amani, nisije nikakutana na yale ya mwanzo, nyumba ilikuwa haina amani. Uongo kweli? Wako watu sasa hivi ndio wanahisi kama barua ikiletwa hapa ndo sasa sisi tutawanyang'anya tuzirudishe kwetu, uende ukakutane na majanga yako ya kila siku. Hapana, tunakwenda kuifanyia dua na tunaipa kitu kikubwa zaidi. Hiyo barua sasa inakwenda kuwa bora zaidi, inakwenda kuwa kinga zaidi, inakwenda kuwa shifaa zaidi kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, ukiitumia barua hiyo vizuri baada ya leo. Baada ya leo ukiitumia barua hiyo vizuri, maradhi ya hovyo hovyo yanayosababishwa na mashetani utapishana nayo, yataondoka yenyewe biidhnillah. Kuna vitu vitapukutika katika mwili, hutaamini. Baada ya leo barua hiyo itakwenda kufanya nyumba yako kuwa ya amani zaidi, na hutahitaji tena kuweka kinga, kwa sababu ziko nyumba za watu waliweka katika majumba yao makinga ya kienyeji, wamefukia mavitu. Wako watu nyumba zao wamefukia makono. Kuna mazindiko yakiendelea kubaki katika nyumba yanaendelea kuifanya nyumba ikose amani. Sasa ulipoipeleka barua, yale mashaitani yote yaliyobadilika kutoka kwenye mazindiko yamepata kibano. Lakini barua ikitolewa tu nyumbani, wanaendelea kupata amani, wanarudi upya. Sasa lazima tukusaidie, lazima tukupe tena nguvu ya ziada kutokuruhusu mashaitani hao kurudi katika nyumba yako, ikibidi sio chini ya miaka 10 kuanzia leo. Tuseme inshallah. Na hiyo hiyo itakwenda kufanya kinga, kwa sababu asilimia za uchawi, uchawi umegawika kwenye marangi, uchawi umegawika kwenye rangi. Kuna uchawi mweusi, Kuna uchawi mweupe, kuna uchawi mwekundu, kuna uchawi wa njano, kuna uchawi wa bluu. Uchawi una rangi na kila uchawi una kazi yake, na ndiyo maana hata dawa zina rangi. Kuna dawa nyekundu, kuna dawa nyeupe, kuna dawa nyeusi, kuna dawa za njano, kuna dawa za kijani, na uchawi uko hivyo hivyo. 80% ya dawa zinazotengeneza kupoza uchawi zina rangi ya kijani. 80% za dawa zote zinazopoza uchawi zina rangi ya kijani au rangi ya bluu. Na uchawi wenye nguvu zaidi kuliko wote ni uchawi mweusi, na dawa zenye nguvu zaidi katika kutibu uchawi ni dawa nyeusi. Kuna siri nyingi sana. Ukijifunza elimu ya tiba na uchawi, viko vitu utavijua mpaka, na ndiyo maana elimu ya uchawi ikawa ni kufuru. Wakati malaika wale wanashushwa Haruta wa Maruti katika mji wa Babylon, wakati Mungu anawateremsha kabla ya zama za Nabii Allahi Suleimani, ambao walikuwa ni mtihani kwa jamii zama zile, Mwenyezi Mungu alisema ndani ya Qur'ani, aliwaambia watu wa zama hizo, ananukuu ndani ya Qur'ani akiwaambia watu wa zama hizo, waliposhuka wale malaika waliokuja kufundisha uchawi, walisema msifanye kazi hii kwa sababu uchawi unaweza kuwapelekea watu kukufuru. Na uchawi ukiuzoea, ukaufanya ukauzoea, wallahi unaweza kufika mahala ukajiona Mungu mtu duniani. Kuna watu wanaroga kaka, kuna watu wanaroga mamangu. Uchawi upo. Ukitaka kujua watu wamesibiwa na uchawi, uwe na vituo kama hivi vya tiba. Tunakutana na vitu hapa mpaka akili inafika mahala inastaki kwanza, ambia subiri leo nikalale, niombe msaada kwa Mungu, huenda kesho akanipa majibu, kuna tatizo hili tunalitatuaje. Uchawi upo ndugu zangu. Barua hii itakwenda kufanya mabadiliko makubwa katika maisha yako biidhnillah. Baada ya hutuba ya dua, barua hii itatakiwa ichomwe moto. Utaichoma kwenye chombo ambacho jivu lake tunalihitaji kwa 100%. Hii barua baada ya kuichoma moto, lile jivu lake lile ni zaidi ya lulu, ni zaidi ya thamani, ni zaidi ya kitu cha thamani. Chukua lile jivu, changanya hata kwenye maji ya kunywa ya kawaida, hayajasomewa, hayajafanywa chochote. Chukua tu maji ya kunywa ya kawaida, chukua jivu kidogo, nyunyiza, koroga, alafu mpe mtu anywe. Unataka kugundua jini anaye au hana? Unataka tu kugundua anaye jini au hana, anywe yale maji. Wallahi hamalizi hiyo glasi, hiyo glasi hatoimaliza. Namna mashetani watakavyoungua ndani ya mwili ukinywa. Chukua barua ile jivu lake baada ya kulichoma, nyunyiza tu kwenye maji, alafu chukua kwenye nyumba, mwagia mwagia ndani kwenye kona za nyumba. Kama kuna shetani alikuwa anaishi humo, utaona mabadiliko muda huo huo. Kuna siri kubwa sana. Ile barua itakuja kutufanyia makubwa sana, tuseme inshallah. Mengi yatakayojiri kwenye barua hii nitayaeleza mwisho baada ya dua, ili watu wote wawe wameshafika, asitokee mtu kusema dokta, wakati unaeleza barua inatumikaje, mimi nilikuwa sijafika, kwa sababu kuna watu wanaitwa kijiwe uvivu, hawafikaji hao mpaka saa 7 kasoro 5:30 ndo tena kokoro kokoro, puka puka, kwa kwa kwa. Maana kuna watu maisha yao ya kujivuta tu, mashetani wamemshika, kila jambo la kheri yeye analifanyia uzito tu. Saa 5 kasoro ndio tena boda boda njoo nichukue, pukuru Pukuru pukuru, rrrr. Mdogo mdogo anakuja, utafikiri hana shida, ana matatizo mpaka kwenye kope, lakini shetani kamshika, wala hajali yanayomsumbua. Sasa nimeona tusifanye haraka kuyaeleza, tusifanye haraka kuyaeleza kwa sababu muda huu baadhi ya watu ndio wanakuja kumalizia kuingia, na wengi wetu ndio mnawaona wanaingia, na saizi ni saa 5 kasoro dakika 13. Nitampa dakika 30 Sheikh Kai atazungumza ili tuweze kupata kilma kutoka kwake, tuweze kupata maelezo kutoka kwake. Sheikh Kai, waliopo mbele yako ni wana ukumbi wa dua wa taasisi ya Islah Islamic Dua Center tawi la Kahama, na leo tuna dua ya hutuba ya Mtume, barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tuliigawa wiki 3 zilizopita na watu waliendelea kuichukua hadi jana. Lakini pia nadhani jana na wasaidizi wangu wako watu pia wanaweza wakaichukua leo, watafanyia hutuba, itafanyiwa hutuba kwa wale ambao wamekosa, wataichukua leo barua, alafu leo leo itaingia katika hutuba, alafu ndio utakwenda kuilalia. Ukimaliza kuilalia ndio utaichoma, alafu jivu lake tutakuelekeza vitu vya kuchanganya navyo ili kuleta hicho tunachokitaka ambacho tunakiita kinga kamili, tuseme inshallah. Na hili ni zoezi tutaliruhusu kwa muda wa wiki nzima kuanzia leo mpaka tutakapofika siku ya Ijumaa au Jumamosi ya wiki inayofuata. Siku 7 zote hizi ni siku za kinga. Kwa wale ambao hawajajipanga tunawaruhusu waweze kujipanga. Nitatoa maelekezo zaidi baadaye baada ya mazungumzo ya Alhabibi Shekai. Kwa leo tuna hutuba ya dua, na hii ni kawaida yetu, kila Jumamosi na Jumapili tunakuwa na dua maalum za kila wiki, lakini kuna Jumamosi na Jumapili maalum zinakuwa na dua kubwa zaidi na watu wanahudhuria zaidi, na walio mbele yako ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Yaani hapa tuna Wakristo wa kutosha, tuna wapagani wa kutosha na tuna Waislamu wa kutosha. Usione kina mama wengi wamevaa mashungi ukadhani wote ni Waislamu. Hapana, tumeweka tu utaratibu, wanapokuja hapa wajifunike, kwa sababu tunaamini sisi miongoni mwa dua sababu za kujibiwa mwanamke anapoustiri mwili wake. Kwa hiyo kwa sababu ni principle za kituo, hata wasio Waislamu pia hujihifadhi kwa kujifunika vichwa vyao kwa lengo la kuifanya dua yetu iwe mustajaba, ijibiwe mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kujihifadhi. Kwa hiyo tunao Waislamu na wasiokuwa Waislamu wengi kabisa wako hapa katika dua, wamehudhuria na watakuwepo mpaka mwisho wa dua biidhnillahi taala, tuseme inshallah. Kwa hiyo Shekai, tuna wageni amini, tuna wapenzi wetu, familia yetu ya taasisi ya Islah Islamic Foundation, na nadhani kuanzia wiki inayofuata tuna jambo nilikueleza wakati tuko Nzega jana na wakati tuko njiani tunakuja, tunaelekea katika dua kubwa, kichinjo cha mnyama ngamia.
Hii ni Mtoro TV.